Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kifuniko cha LCD, ni muhimu kufanya uchunguzi wa awali. Hakikisha kuwa kompyuta yako imezimwa na imeunganishwa mbali na umeme. Pia, pata zana zinazohitajika kama vile screwdriver ya nyota, spudger na kofia ya kinga. Hatua ya kwanza ni kuondoa screws za nyuma za laptop. Tumia screwdriver yako ya nyota kuondoa screws zote zilizopo kwenye kanda ya nyuma. Baada ya kuondoa screws, tumia spudger kuondoa kifuniko cha nyuma kwa uangalifu. Hakikisha unafanya hivi kwa tahadhari ili usiharibu sehemu nyingine za laptop. Baada ya kufungua kifuniko cha nyuma, sasa utaweza kuona paneli ya LCD. Kuondoa paneli hii, lazima uondoe screws zinazoshikilia paneli hiyo. Mara baada ya kuondoa screws, kwa uangalifu, tumia spudger kuondoa paneli ya LCD. Hakikisha unaondoa kebo zinazoshikilia LCD ili usiharibu sehemu nyingine. Kabla ya kufunga kifuniko kipya, hakikisha umeangalia kama kuna uharibifu wowote kwenye sehemu za ndani. Ikiwa kuna vumbi au uchafu, tumia brashi ya laini au kompresor ya hewa kusafisha eneo hilo. Hii itasaidia kuhakikisha kuwa kifuniko kipya kinakaa vizuri na hakitakuwa na matatizo ya joto. Sasa, chukua kifuniko kipya cha LCD na kiunganishi chake. Hakikisha unafunga kebo zote kwa usahihi na kwamba kila kitu kimekalia vizuri. Funga screws zote ambazo uliondoa awali ili kushikilia paneli ya LCD. Mara baada ya kufunga kifuniko cha LCD, sasa ni wakati wa kurejea kifuniko cha nyuma. Fanya mchakato wa kurejea kwa kuzingatia hatua ulizofuata wakati wa kuondoa kifuniko cha nyuma. Hakikisha screws zote zimewekwa vizuri. Baada ya kumaliza, washa laptop yako na uangalie kama LCD inafanya kazi vizuri. Ikiwa kuna matatizo yoyote, unaweza kuhitaji kufanya uchunguzi wa ziada. Kumbuka, ikiwa unahisi kuwa huwezi kufanya mchakato huu mwenyewe, kuna huduma za kuchukua nyumbani zinazopatikana katika maeneo mengi. Pia, ni vyema kujua bei za ukarabati kabla ya kuanza mchakato huu ili uwe na ufahamu wa gharama zinazohusiana. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.